Pale juu ili kuwahamasisha nyinyi ya kwamba katika jamii kuna watu ambao hawahitajiki.
Kwema kiongozi.
Kwema, salama.
Anamshukuru Mungu, salama kabisa.
Sawa sawa. Mbona leo uko peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu Bonta yule siku ile tumening'inizwa na kale katoto pale, kakatuweka juu. Kalipokutuachia yeye alidondoka sehemu ambayo kiuno chake kikashtuka, kwamba sijui alidondokea jiwe au alidondokea sehemu ngumu. Kwa ana mshtuko wa kiuno, hawezi kutembea kwa sasa.
Okay. Ameumia sana.
Kiasi tu anasema ameshtuka kwenye kiuno na mshtuko wa moyo.
Mpe pole zake.
Sawa sawa kiongozi. Kiongozi, nilikuwa na swali. Kama ulivyotuambia, wewe ni kiongozi mkubwa, kiongozi mwenye unadhifu wake, kiongozi mwenye sifa nyingi. Iweje ukakubali yule mtoto akakuning'iniza pale juu pamoja na sisi? Sasa nikashangaa iweje yule mtoto mdogo ameweza kukuning'iniza na kama sisi alivyotuning'iniza juu.
Yule mtoto hakunining'iniza. Yule mtoto niliacha tu anining'inize pale ili kwamba niwaoneshe kwamba katika jamii yetu kuna watu ambao hawatakiwi na hawatakiwi kabisa kuonekana katika jamii yetu.
Kweli kabisa kiongozi.
Niliacha vile kutokana ya kwamba na nyinyi niwaoneshe, ili na mimi niwe shahidi na nyinyi muwe shahidi kwamba ninavyosema kuna watu katika jamii wanafanya mambo ya uovu, muniamini, kwa sababu yule mtoto naye pia hahitajiki katika jamii. Kulingana na jamii yetu imekataza uchawi. Uchawi hauhitajiki katika jamii yetu,
Kweli kabisa kiongozi.
hivyo na yeye pia inahitajika mumkamate, mumlete kwangu.
Siku ile pale kale katoto kalivyotuweka juu kakatuning'iniza pamoja na wewe. Tulivyodondoshwa chini, hatukukuona kiongozi ulienda wapi, hatukukuona ulikopotelea, tukahisi kama ulitukimbia.
Una maswali mengi sana. Hivi wanakuita nani vile?
Mimi hapa mtaani, mtaa mzima wananijua. Mimi naitwa Dunga. Wauni wote wananijua. Sijai shindwaga na kitu, mimi ndo Dunga.
Sawa sawa Dunga. Kama nilivyokuambia, mimi nina uwezo kwa sababu nimefundishwa tekniki na akili, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutenda, uwezo wa kuescape katika magumu yote au katika shida zote au katika hatari yoyote ambayo inakuwa ipo karibu yangu. Na ndio maana hamkuniona pale. Mimi niliondoka mapema sana, nikaendelea na shughuli zangu. Na ndio maana nikawaambia hivi, kuna watu wengi katika jamii wanafanya mambo ya kipuuzi. Mfano chukulia pale amewaning'iniza pale juu, kama angewaangusha katika vitu ambavyo vyenye ncha kali, huenda mngepoteza maisha kabisa.
Kale katoto kale ni kachawi ambako nikachokora, sijui kametokea dunia gani. Maana kalitusemesha vibaya pale, tulikuwa tukape adhabu. Ndo kakafanya yale yote, kakamning'iniza mwenzangu juu, kakafanya ujinga kaliofanya. Kweli kabisa wale watoto kama wale hawatakiwi katika mtaa, maana hata mtaa uchawi tumesha ukataa. Tutaki tabia za kichawi wala tutaki watu wenye nguvu za kichawi.
Hivyo sasa, na yule mtoto ni hatari na hitaji pia katika listi ambayo ya watu wanted ambao wanatafutwa, na yule mumweke, ikiwezekana mwanze na yule mtoto mumlete hapa ili tufanye vile tunavyofanyaga, ili naye abaki kwa salama, mtu kama wa kawaida
Kweli kabisa kiongozi, utaanza na kale katoto kashenzi kukaleta, kanaonekana katahatarisha huu mtaa. Kama yani ungekuta wale tumesha kufa. Kama mimi na mimi ningeangukia kitu chenye ncha kali, au ningedondokea lichupa, au ningedondokea lijua likanigonga kichwani. Ni mshenzi sana ule mtoto, na hakikisha lazima tumlete kwenye mikono yako, uende huko mpeleke huko ambako mmetengeneza kwa ajili ya watu kama wale.
kabisa.
Hivyo leo na wewe nitakupa nguvu fulani hivi, nitakuongezea nguvu ndogo ambayo itakuwezesha wewe kukamata yule mtoto kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukienda hivi hivi kumshika kama vile unavyoona na nguvu za kichawi, anaweza taka kuning'iniza mawinguni kwa akakuachia ukaja ukaanguka chini na ukapoteza maisha. Hivyo nitakupa nguvu kidogo, ili na wewe sasa unapoenda kumshika umshike kwa haraka na kwa wepesi, asikuzidi na maarifa yoyote, ili umlete kwangu.
Na mimi utanipa nguvu kiongozi?
Ndiyo.
Kuhusu hilo ninashukuru sana kiongozi. Kama utanipa nguvu na mimi niwe na nguvu ya kupambana na viwatu kama vile ambavyo vina nguvu za kichawi, mimi nahakikisha sitakuangusha. Nitakuwa bega na bega na wewe kuwadhibiti watu kama hao.
Sawa, naomba unifuate.
Sawa kiongozi. Sawa sawa kiongozi. Nakusikiliza kiongozi.
Naomba uweke mikono yako hivi na unifuate. Weka mkono hivi. Meza hicho.
Ichi. Mimi nilikuwa niko na kiongozi hapa na amenipa nguvu ili niweze kukadhibiti kale katoto kalichotuning'iniza juu siku ile. Kana nguvu za kichawi kale.
Dunga, umepewa nguvu. Sasa kwa nini usiniite? Ila naamini na mimi nitapewa nguvu hivi karibuni.
Dunga.
Ndiyo kiongozi.
Nenda kapime nguvu zako.
Sawa mkuu. Kiongozi, mi naona sitaweza, ni ngumu.
Utaweza tu, kwa sababu hizo nguvu bila kuzifanyia mazoezi haziwezi kufanya kazi vizuri. Lazima ufanye mazoezi ili uweze kuzicontrol.
Sawa kiongozi,